Umeonekana kuna jezi ambazo wengi wameonekana nazo, lakini umekuja na uzi wa zamani. Ipi siri ya uzi huu wa zamani wa Young Africans?
Tushushe mic kidogo.
Huu ni uzi wetu wa kwanza kabisa GSM kutengeneza baada ya kukabidhiwa kazi hii na uongozi wa Young Africans, na inasalia kuwa moja ya jezi bora zaidi kutengenezwa Tanzania na barani Afrika. Hii jezi ina miaka nafikiri sijui 5 sasa hivi, lakini ukiishika ukiangalia bado inakuonyesha ni jezi yenye viwango vya juu. Na hii napigia mstari, nimekumbusha watu leo ubora huu kwa sababu ndani ya siku chache zijazo tunakwenda pia kutoa uzi mwingine bora barani Afrika, uzi ambao tutautumia msimu ujao kwenye mashindano yetu. Uzi ule nimeutazama, nimepata bahati ya kuuona, na niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, tunakwenda sasa hivi sio tu kuingia kwenye top 3 kama ambavyo tuliingia misimu hii iliyopita, tunakwenda kushika namba 1 msimu huu kwa kutoa jezi nzuri zaidi za football barani Afrika. Kwa hiyo nimevaa hii niwakumbushe wanayanga tulipotokea, lakini pia watakuja kuiona kiti yao mpya hivi karibuni, jezi bora kwelikweli ambazo zimetengenezwa.
Ni safari kuelekea South Africa, na jana ulizungumza kuhusiana na mechi za kirafiki ambazo mnakwenda kuzicheza.
Yeah.
Kikosi kinasafiri vipi, kinaenda na wachezaji wangapi, nani anabaki kama
Yes, taarifa hii ya kikosi kinachoondoka, wanabaki wake wako wengi, delegation na watu wengi. Hii taarifa tunaiweka kule kwenye Yanga app, mtatembelea kule, mtakwenda kuiona. Lakini tunaondoka hapa, dhumuni kubwa ni kushiriki haya tournament mbili. Ya kwanza ni hii ya Mpumalanga Premier ambayo imeandaliwa na sisi tutacheza mechi ya kwanza ya ufunguzi wa tournament hii na Augsburg kutoka Ujerumani. Na sio tu Ujerumani, labda Ujerumani wapi? Ni Ujerumani, Augsburg inayoshiriki ligi kuu ya Bundesliga. Baada ya hapo tutacheza mchezo wa pili dhidi ya TS Galaxy. Mchezo huu utakuwa ni closed door. Tutasafiri kutoka Mpumalanga, tutarudi tena huku town kuja kucheza mechi ya Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ratiba yetu imetulazimu kukatisha kambi ambayo tumeiweka Avic Town kwa sababu ya mialiko ambayo tumeipata, na ni mialiko mikubwa, sio mialiko ya kwenda kuzurura, ni mialiko ya kwenda kucheza mechi nzuri za kirafiki ambazo zitatusaidia pia kupima ubora na standard ya timu yetu ambako imefikia, ili tuone malengo ambayo tuko nayo ya kutawala soka la Afrika tunayakaribia kwa kipimo gani. Ukiweza kumkimbiza ukamkoolesha damu yule Mjerumani pale Afrika Kusini, basi ukirudi huku ukiangalia timu kama Mamelodi hizi sijui Al Ahly, unakuwa upati shida kwa sababu umeshaweza kumkimbiza kweli kweli, ukampa mateso mtu anayecheza Bundesliga ambaye wiki hii anacheza na Dortmund, wiki hii anacheza na Bayern Munich. Wewe ukiweza kumpa tabu pale Afrika Kusini, maana yake umeandaa timu nzuri ambayo inaweza kuja kudominate mpira wa Afrika.
Pasi na shaka umeitazama ratiba ya Ngao ya Jamii.
Yeah.
Michuano hii mnaenda, michezo mnaenda kuicheza South Africa ni sehemu ya maandalizi. Na tazamaje ratiba, unaonaje mpinzani, unaonaje mechi itakavyokuwa?
Sisi malengo yote ya kambi hiyo tunaifanya hii na maandalizi yote, mimi niwe mkweli tu kwenu ndugu zanguni, ni kwa ajili ya kuwaza namna gani tunaweza kuchukua ubingwa wa Afrika. Sisi tume aim kwenda kwenye jua. Haya mambo ya kufika kwenye nyota, kwenye mwezi, haya sio level zetu. Sisi tume aim kwenda kwenye jua, na kwenye jua ni kwenda kudominate mpira wa Afrika. Tunataka lile taji kubwa la Afrika lije makao makuu ya klabu yetu. Ndio maana tunafanya maandalizi mazuri, maandalizi makubwa, tunapata mechi nzuri, sio mechi za vichochoroni. Umekusanya wahudumu wa hoteli unataka ucheze nao, ni mechi kweli, timu kweli ambazo zinakupa kipimo kizuri cha ushindani. Kwa hizi mechi zote hizi ukiziangalia vizuri, kipimo chake ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Sasa kama kuna mtu atakuja katikati, atakuwa ameingia kwenye mfumo tu mwenyewe, na itakuwa sio kosa letu, ni kosa la wapanga ratiba kumleta huyo kutangulia mbele. Kwa hiyo tutarudi hapa tukiwa tuna Bundesliga fulani hivi. Unajua Bundes ilivyo. Tutakuwa na Bundes fulani tukirudi hapa. Kwa hiyo kazi itakuwepo.
Kamwe tunafahamu pamoja na maandalizi ya timu mpo kwenye maandalizi ya Yanga Day, siku ya wananchi.
Yes. Siku ya wananchi mpaka sasa hivi.
Tumemwona Mondi Diamond Platnumz mitaa ile ya Salamanda. Pengine atakuwepo kwenye siku ya wananchi au?
Umeshtuka eh? Kilele cha wiki ya wananchi msimu huu naamini kinakwenda kuvunja rekodi ya shughuli zote ambazo Young Africans tumewahi kufanya.
Inakwenda kuvunja rekodi kwa sababu ya maandalizi ambayo nimeyaona. Unajua hata timu inayokwenda kucheza nayo kilele cha wiki ya wananchi, tulituma maombi, tulituma request kwa timu nyingi Afrika hapa. Na bahati mbaya timu nyingi zimekuwa zinaogopa ogopa pia kucheza na Yanga. Kwa hiyo uko uwezekano pia hata timu tukaitoa timu kutoka Ulaya. Tukaja kucheza na wazungu pale kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo standard hiyo ambayo tunaitengeneza ni standard ambayo iweke mfano. Yani kwa hiyo hao unaoona hao shekhe ni sehemu tu ya maandalizi ya kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Kilele kweli ambacho wao watakuja kufurahi kwenye burudani, watakuja kufurahi pia kwenye football ambayo itapigwa pale Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo huenda akawepo.
Wewe kuwa na subra shekhe, usiwe na haraka ya kuharakisha mambo, kuwa na subra. Mnaniruhusu niende au bado?
Kuna korabu la mabingwa wa nchi kwenye soka na bingwa wa burudani Tanzania kwenye Yanga Day.
Ndio nakwambia shekhe, una haraka, tuwe na subra kwanza. Ukimzungumza Diamond Platnumz unamzungumza msanii namba 1 barani Afrika. Ukizungumza Yanga unaizungumza club namba 1 kwa ubora kwenye mpira barani Afrika. Kwa hiyo vitu hivi.